Katika vilima tulivu vya mashariki mwa Rwanda, kutana na bibi huyu aliyejifunga kitenge kiunoni akiwa ameshika mpira wa kikapu. Wengi hawakumjua wala kufahamu mateso yake. Jina lake ni Trifine Mukangamije. Mwaka ujao atatimiza miaka 70, lakini safari yake ilianza miaka mingi nyuma akiwa na maumivu ya mgongo, shinikizo la juu la damu na mwili wenye maumivu. Lakini kuna kitu kilibadilika. Trifine aliamua kugeukia mpira wa kikapu na maisha yake yakabadilika. Trifine hayupo peke yake. Kila wiki mamia ya wanawake, watu wazima, mama, bibi hukusanyika kucheza mchezo huu ambao zamani ulionekana kuwa wa mijini na wa wanaume pekee, tena vijana. Kwa baadhi ni kuhusu afya, kwa wengine ni uhuru, na kwa Trifine ni uponyaji.
Umuvuduko nawe byaciyemo maze imyaka 3 ntarwara, ntanywa n'imiti.
Rwanda imejenga viwanja vipya, inakaribisha mashindano makubwa, lakini hapa Nyamirama kwenye uwanja wa udongo jirani na zahanati, mpira wa kikapu unafanya kazi kubwa zaidi, kuponya mioyo, miili na taifa. Hapa kuna watu wazima kama Trifine mwenye miaka 70. Je, wewe utaweza kushiriki michezo utakapofika umri kama huo? Mimi labda kuimba tu. Tuambie maoni yako hapo chini.